Mugomo in Gichugu. The animal had been roaming the local tea plantation for a while now. They're now calling on the Kenya Wildlife Service to remove it before it attacks more people. Hyena attacks have been on the rise in the central region, with Thika area reporting more incidents.
Kana ni kuria.
Kana ni kuria kana ni kwamba guthi gucaria cia bithi.
Niko mutongoria ukite.
Guka tugukua ciana citũ itigwo irore.
Yeah.
Ilikuwa inataka kula mtoto wangu na ikauma kofia yake. Sasa tunaogopa na tunashindwa, kwani KWS watatusaidia vipi? Kwa sababu tunawaita wakuja watusaidie, hawataki kukuja, hawataki kuondoa hii kitu hapa. Wanasema tuongee na hii kitu. Sasa sisi tunakaa uoga hapa, hata mtoto ni uoga.
Hiyo siku yenye niliumwa na huyo fisi mnyama, nilikuwa nalimia majani. Mimi nilishangaa sana juu nilisikia mguu yangu ni kama imedungwa na kisu, halafu ikaganda, nikasikia hata nimeisha nguvu. Nikienda kupinduka nikapata ni mnyama anang'ang'ana na mguu yangu, nikashindwa nitafanya aje, nikapiga nduru. Mwenye alikuwa amepita na barabara ni yeye alinisaidia.
Nilikuwa kwa shamba navuna chai, nikasikia mnyama huko chini kwa mguu akiniuma, nikapiga nduru, nikaanguka kwa chai, nikakuwa mahali mahututi. Watu ndio walinichukua wakanipeleka hospitali, nikajikuta kwa hospitali nikitibiwa.